Enda kwa Fine Girl. I hope you are aware, number one, ya kwamba Big Daddy alikataa kusaidia watoto wake mpaka mtoto wake mmoja akachukuliwa na social services. Mko aware? The time yenye bibi ya Big Daddy alikuwa anaenda kuzaa kwa hospitali, ilibidi mtoto wake akachukuliwa na serikali, ndio mwanamke kwa hospitali.
What?
Mnajua hivyo?
Guy, so Lydia ako kwa serikali?
You are supporting a man that comes on this platform and tries to portray himself as a very responsible dad, while at the time when his wife needed him and she called him and he did not show up.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Johnson is only 22 years old. Hajui kutomba, hajui, anajifunza. So mimi nilimpatia ukurasa wa kujifunza na kuma yangu, lakini alishindwa. Blood bastard. Sikutaki
Yaani ulijitolea kama guinea pig.
wanawake how I mistreat him. Mbwa. Niambie ni lini amenunua chakula kwa nyumba yangu? Analetewa chakula na house girl, anaoshwa mpaka mikono mpaka miguu. Ni nini unanipigia? Stop it. I don't like it. No. Dada, no.
Yeah, Dr. Love, yeah, amekuwa mjane.
Dada, stop it. Dada, hata ile siku huyu mwanaume alikuwa ametomba malaya, I called you. Huyu mwanaume alipotomba malaya, I called you. Stop it. Stop it. Dada, stop it. I don't care. I don't care. Kwa heri. I don't care. Mtu ametomba malaya and you knew it. Shenzi wewe pia. Hala, mtu ametomba malaya. Nikimuona mshenzi malaya anakuja kuniitisha mimi pesa. Ninalipa malaya na niye ndo ametomba. Motherfucker. Ngoja nimwite best man. Mbaya mbaya. Mimi msijaribu. Don't joke with me. Leo ni ile siku. Leo ni ile siku. Ndio utanijua wewe.
Kama unataka
I'll drop you.
lakini listen we, lakini usichome sana.
Don't talk to me.
Ati Johnson ni
Hiyo ni kitu ya kukuwa proud of. Is she not ashamed?
imagine.
Best man. Oh, ingia. Uko wapi? Where are you? Hebu join live yangu sahi. There are some two questions I want to ask you and then you drop. Thank you, baby. Mimi sijaribu kuniletea. Siwezi. I can't. Huyu mwanaume ameniongelelea vibaya. Nataka niteni Dorcas. Ngoja nimtafute Dorcas. Sitaki ujinga. Ndio msiseme nimekelelea mtu. Dorcas. I'm tired. Hamtanisengenya kwa inbox huko. Mbwa. Ati prank. Ati prrrr. Oh, shut up. Dorcas, uko wapi? Where are you? Nataka uje ujoin live yangu sahi. Come right now, Dorcas. Please. I swear nataka useme how Johnson has been talking ill about me. Come. Please, Dorcas. Come. Come. Unakuja? Thank you. Yaani nitawaitia watu wote. Nitawaitia watu wote leo na utajua. I don't joke. I don't joke. Unasaidia mtu anaenda kutengeneza pesa na jina yako. Nitastopisha hii tabia. Where's Monster? Monster, come my boss. Kuja. Leo nitaongea yenye inanihusu.
Lakini Dorcas naye hata ninyamaze.
Anaenda kunisengenya ati mtu kama Malkia anakuja, hey, mi nataka watu wengine waanikwe. We, unaanikwa nini na wewe mwenyewe uliua bwana yako mbwa hii takataka gasia blood fucking.
Mtume request, nimewaita.
Yu Dorcas ni mwenye alimpelekanga ndani akafungwangwa.
Eh,
Nimezuia hii kitu kwa moyo wangu wote.
huyo.
Johnson nimsaidie, lakini the way he's talking ill about me kwa huyo mwanamke leo naisoboa. Ngoja Dorcas akuje. Ngoja Bestman tuma request. We kama si Bestman usitume.
Yes, auntie.
Wakati ule tulikuwa wakati ule tulipokuwa Hypnotica, nataka tu useme tu kitu kimoja about me.
Yeah, niulize.
Was it embarrassment or was not embarrassment?
The embarrassment.
It was what?
Solence ni ako, nasikia ni 40, Mwakio ni 45 years.
Embarrassment. That's what na nitakupigia simu when I want you to tell people how was the embarrassment.
Ah, 48 years old.
Nimkata. So let me rant like a mad woman. Let me rant like a mad woman. So msijaribu kuniambia ati stop auntie. If you feel like I'm your fucking idiot bread. Thank you. Uwe uko Amerika, uwe uko Kenya, saizi ni usiku. Takataka. Johnson, utanijua mimi ni nani? Utanijua, utajua mimi ni nani.
Amemute.
Wenye mnasema ati ni 40 27 huwa anawekanga tu kwa trap yake. Sasa ni 27, sisi ni ngapi? Yaani mnawekangwa tu kwa trap, mna fall kwa hizo ujinga yake. Si alipelekwanga kwa mapolisi, age zake ilikuwa I think she's 40 something, 46, 40, 40 something hapo.
Enyewe lakini
TikTok drama. Si unajua Mwakio from Facebook.
mimi namjua from Facebook.
Hey, ninasema uongo
Ako 48. Ai. Ya, sasa sisi tu tutasema tuko au tunasema ako 27.
ndio nashangaa. Hiyo tu ni ile tu anawaambianga tu ile ya
Na wale ndio walimpeleka kotini. So walituleteanga paka nini zake ya ID na kila kitu.
wanatuletianga mpaka vitu zake zenye wameenda na yeye. Yule yake yule tu ni karma tu, yani amepelekwa mara hai aki mama. Saa zingine mimi namwangalianga tu nasema nataka tu maombi, ana makesi ana si yule hizo tu ni makarma zake tu zenye anazilipa tu polepole. Na unadhani kutukana watu hivyo siku mzima na matusi za wazazi na watoto, unafikiri unaweza kaa na amani? Jana nilimuona sijui akileta ule mtoto wa kupendwa raha mavu. Aki nakwambia nilisema
Na sija, by the way, unajua jana alileta mtoto wa kupendwa raha, by the way, wake alifanya vibaya, that was so wrong.
imagine si poa.
Hiyo si poa. Mtoto ana hata kama
Sijui kupendwa raha alimtukana na watoto ama
Nancy hukusikia akisema alala na huyo mtoto wa kupendwa raha atamuweka amnyonye kuma.
hivyo alinifanyianga, akaleta mtoto wangu akaenda huko kwa picha zangu Facebook, akachokora chokora akachokora chokora, akapata mtoto wangu akakuja TikTok hivyo akampost hivyo akimwanika hivyo akisema we watu wamchangamkie TikTok we
manze afanya
Huyu aliweka mtoto wa Pesh kwa sanduku ya maiti akiwa na 45 minutes. Mtoto amezaliwa tu
na ni Karina, si ndio?
Amesema hata mimi kama si ni Kongo na beef na kina Jebak tulikosania huko, siwezi hata kutuka, siwezi kuwaingizia watoto na wazazi sijui what, tunacharazana tunaachana.
akamweka.
Hata alisema, nilisikia akisema atachukua mtoto wa Jebak atamweka kwa sanduku, atamweka kwa sanduku pia yeye. Jana si alikuwa na sema hivyo atamweka kwa sanduku, nimesikia kwa nini ingine hapo akisema atamweka pia kwa sanduku. Yule Mwakio tunalipa karma zake, wachaneni na yeye azilipa na bado hajamaliza kuzilipa.
Hiyo yake ni kawa, wacha tu walipie juu.
Na kupenda raha alimtukania mtoto, juu nilisikia akisema ati alitukana mtoto wake.
Hapana. Sidhani. No.
Si
Kupendwa raha kumtukania mtoto, uongo,
kweli
Uongo hakumtukania mtoto.
uongo.
kama kupendwa raha kumtukania mtoto amsu. Mimi ni vile tu nilipoteza tu evidence. Sister yangu alikuwa amerecord akaflash simu yake ikanitolea evidence. Mimi ningekuwa na kesi na Mwakio kwa koti kama Queen Boss. Ni vile sina evidence. Then mtoto wangu yuko na HIV hapa TikTok akimcharaza. Mimi sijai mtukania watoto, mimi sijai tukania Mwakio watoto, lakini mimi nampana kama brukenge. Lakini watoto wake nilisema siguzi, ni vile tu nilikosa evidence. Tungekuwa yeye tunafanya na yeye kesi kotini kama Queen Boss. Mimi sitaki ujinga. Nicharaze mimi uniache mtoto wangu. Amezoea kutukana watoto. Sijui Kongo na imagine ana
Oh, sikia nani Mazua amesema TD kupendwa raha alimtukania mtoto pia, walienda draw draw.
yeah. Wa kama alimtukania mtoto haya
Sasa basi alimtukania mtoto ah. Sasa hao wapelekani tu, wapelekani tu sasa hao.
wapelekane.
Jue
Ama alitukania mtoto kupenda rasi angemtukana tu individual.
Mimi ile nilisikia Kupendwa Raha alisema awache kushindana na watoto wake, yeye akienda klabu hii watoto wanaenda klabu hii. Hiyo ndo mi nilisikia akisema. Matusi ingine sikusikia.
Huyu Mercedes naye ako world yake tumwakio never provokes anyone. Hey, okay.
Chekesha, Mwakio ni mchokozi, we know her.
Chekesha.
Wewe kama umekunywa maunga yako wewe. Ati sisi akitutajia watoto wetu tulikuwa tumemfanyia nini? Mimi kwanza sijaitukana Mwakio watoto wake na ninajua she have kids. Sijawahi alete rekodi yake nichezee.
Hello, how are you everyone?
Aseme mimi nishamtukania watoto. Mimi naongoja kwanza nitukanie wangu. Atukane, atajua jui.
Hey, nani pia jana zake zile sijui kama ameheal mpaka saa hii. We, unajua Poxi, unajua unakuanga nini? Unakuanga gifter. Kwani mnafanyanga aje? Mbona Vivian jana karibu ziende kwa akili?
Vivian, wacha ziende kwa akili tu, kwa sababu yeye alikuwa ana gift specific people.
Ai.
Aende kwa hao specific people wamrudishie. It's simple as that.
Mhm, yeah. Ati
Hey, boxi. Si kuona kwa hiyo box.
Yaani hizi lions zenye watu
Siwezi, mi hajawahi nipea hata rose. Why should I give her?
Jamani.
si unajua alikuwa
Si ape wale walikuwa akiwapea waende wampee.
hizi lions
kina Idingori, nasikia paka analipia mortgage Idingori. Eh, maajabu. Eh. Lakini hiyo wao nini hiyo group yake kina nani? Wanaitwanga aje? Kina team sijui wanafiki. Hawa ndio wangeenda wamsimamie juu, hawa ndio alishindanga akiwa spoil na kina Big Daddy.
Nini TikTok drama anaongea, lakini unakumbuka wakati wa Konka. Unajua happy birthday ya Konka kwanza, hata Konka ndo angefaa alie. Unajua happy birthday ya Konka nani Anayeko ndo alimuokolea.
Na venye amepiga nduru saa hii.
Aki nakwambia ule mama,
Tidi, hujaona venye alikuwa anapiga nduru?
aki ule mama nilimhurumia.
Hata jana alikuwa anapiga nduru kabisa.
Konka ndo ningesema
Ukifungua live alikuwa anapiga nduru, amesema ati bibi ya Idi yako sijui kwa home care hizi za like ni kama wanapigananga
He.
mi Konka ndo nilimhurumia. Waki Konka alikuwa anawatumia lion, lakini
We alipiga nduru mpaka nikasema huyu labda credit card yake anadaiwa madeni kubwa kubwa sana.
madeni kubwa ya she was
Hiyo nduru yote si ya bure.
Yeah.
expecting big alipe bili.
sasa si hata Arua hakukuja na alikuwa anaoshanga Arua na Lions na Roach.
Na Lions eh.
Mbona hajapiga nduru?
Mimi nakumbuka, alafu unajua yeye alikuwa na anaangalia mtu mwenye ana gift big, huyo ndiye rafiki yake. Hawa watu sisi kama wa maua maua, we are nothing. Eh.
Eh, maua maua hand hand.
Mi nakumbuka tulianzanga naye, nilianzanga naye akianza TikTok hadi nikakuwa moderator wake. Wakati hao wenye walikuja wakurusha lion, tukaonwa sisi wengine si watu.
But si target ilikuwa 500K na alizipata.
It doesn't matter.
No, huko wacha nikwambie, kwa ile nini, kwa zile games wale gamers huwa target inakuwa 5, but huwa wengine wanafikisha hata 10 million kama akina Radio pia venye walifanya ile siku. So she was expecting the same, maybe atapata 5 million hapo 2M kikamramba.
Alafu huyo ako na madeni mingi ya
Na hata hiyo 5 alifikisha after the game imeisha. Alimaliza game na 370.
Mi najua una hiyo nduru yote si bure. Ni credit card negative.
Ah, hizo vitu zenye amekuwa akigiftiana hapa zimemramba.
Alishikilia Sekina mauchungu. Alidhani Sekina atamletea 10 lion.
Huyu amemcharaza.
Alidhani Sekina atamletea 10 lion.
But naye kama hakulearn from last year. Sasa huyu mtu kama huyo utamfanya nini? She doesn't learn. Last year the same thing.
Si hata ashukuru Sekina alienda akamtumia na angekosa kukuja.
Alikuwa anataka ampatie sijui lion 10.
Ni kama alikuwa anataka Sekina ampatie 10 lion.
Mm. Hiyo ndio ubaya kudharau watu wadogo.
Na amesema ati bado nimemsikia huko kwa ati akisema ati bado nitafikisha level 40, bado nitaendelea kupea watu gift. Ati watu watanisimamisha kupea watu.
Pana amesema atakuwa anapea watu M-Pesa.
Amesema atakuwa akipea watu M-Pesa.
Amechange mind.
Sasa akipeana tena atakuja kulia. Mi hata siwezi taka hata atakuja
Ni last year bado alilia. You expect too much from strangers.
si sasa akikupatia tena ukose kwenda kumrudishia si atalia.
Hakuja akupigie nduru.
Alafu si mwelefu, ajui hizi vitu zinakuanga ni chama. Ni chama.
But Queen Boss, si unapea tu mtu unampea lazima akurudishie. Si ukiamua kupea mtu
So ukinipatia money gun you expect I give you the money gun ama double. Ai,
ai.
hata sikupata hiyo money gun yote.
Gift najua unapea mtu you don't expect yani akurudishie, umetoa kwa roho yako.
Kwani we
Yes, she expects unexpected akupatie kama ni lion you refund ikiwa kama tatu.
ngoja naulize, kwani Rocha amerudi na alikuwa amesema ametoka TikTok?
Hey, sijamsikia.
Akose kurudi.
Si ndio huyu namuona wako live Roch, Arwa, Loki, huyo Lioness V, wako wote.
Nani anatokanga TikTok wewe TD?
Amerudi after kusikia hiyo game ya nani maybe aki ninakumbuka vile walimfanyia Konka.
Ah,
Imagine Anayeko ndo aliokolea Konka na sijui aki wao watu walimtoroka wote na Konka akulia.
Acha.
Aki Konka alikuwa anarushia watu malion, aki happy birthday yake, aki nilihurumia ule mama. Hata huyo Lion V akwenda kwa happy birthday ya Konka alafu analialia. Na vile walimfanyia aki. Hey,
angetuchajia mtu amgift.
hata afadhali hata Konka angelia tungesema ni ukweli yake amelia watu walimgeuka, lakini hiyo nini Lion V
Wacha wakuliwe, manake hao watu hata uende kwa platform yao wakupei chochote, wanapeana wao kwa wao, wao kwa wao. Hata urushe karozi kako hapo hawaioni. So wacha alie, yes, wacha alie.
Hawakutambui. Kwanza yeye alikuwanga na madharau ingine sana. Mi naweza sema nili experience. Watu wa anda hata hawajui hawatambui, lakini watu wa vitu kubwa kubwa.
Mnatambuliwa mbaya sana. Wacha kiwarambe shauri yao. Na unajua Diana alikuwa amemwambia cancel hiyo game.
Mi last year nakumbukanga hata alinitonga mod juu alinitonga moderator juu siku msupport last year game yake, so like mimi niache kununua chakula ni msupport mtu sijui kama atakuja kunisupport ama nikiwa na shida atakimbi nitaenda nimuombe msaada.
Hebu hata niwatafute, alikuwa analia juu ya Idingori. Alafu nani ni nani huyu anaitwa nani huyu Raf Mule anamuuliza, yani vi ulikuwa unatarajia nini credit card ilipike lakini imekuramba, si ndio? Alafu ulilipa mortgage pesa ngapi? We alikuwa akiambiwa hivyo ana.
Alikuwa anachora zaidi vibaya hadi anaingisha bibi yake hapo.
We
Huyu ni nani?
Alafu unagundua ngaa watu wakiwa na game ndio wanakufanya like uonekane we ni rafiki yao. Wacha game isha, hawakutambui. Hawakutambui my dear.
Hawakutambuangi.
Mimi hata nilisemanga sitawahi eka nini posta ya mtu. Una kampeni ya mtu for nothing. Siwezi.
Hi Hesra. Hapana we, Queen Bossy, unafikiria mimi nilimwekea hivi nilimwekea bure?
No, si wewe nasema yani.
Alinilipa. Mm.
Kuna watu ungrateful, unaweza mkampenia uweke posta yake umpost hata hajai kugift kitu alafu saa zile amemaliza game, si rafiki yako tena, hata ukienda umsalimie kwa platform yake hata kujibu.
Hata hawezi kujibu, hata akukumbuki.
Eh, mi niliachanga na hata siwezi post ya mtu unless anilipe.
Ati nimeona post ya Kaku.
Yeah, lakini inalingana. Unaona kama hii poster nimeweka ya best yangu, like best is not somebody, si hata mtu anajulikana.
Yes, I'm not saying everyone.
Huyo ni best.
I'm saying kuna watu like watakufanya marafiki wakiwa na game eh? After the game they hawakukumbuki tena. Hata uende useme hi, hawata reply, wata reply hiyo iko chini yako.
Lakini unajua pia unaweza gift mtu skule ako mbaya alafu atumie pesa, so skule machi yako inafika unakuwa uko chini, so unaona hiyo si ufai kuweka gift ati sema uweke gift zote unatumia uongojee mpaka siku ile atafanya macho ndio mtumie.
Yeah,
That's impossible.
atafanya match. Me, I came to learn hata si it's not about gifting. Unaekea mtu posta, unang'ang'ana nao, unakaa hata kama ni game ya ina come in 2 months, unakaa nayo umechoka, lakini unajilazimisha. Game ikiisha, hata ukienda useme hi, hata jibu, anajibu comment iko chini yako.
Lakini Kenyatta actually nilikuwa nakuja kuambia ni unaona makosa ya Lioness alifanya ni
Unit.
Mhm.
birthday yako alafu unaenda, si ilikuwa birthday yake ama si ilikuwa birthday yake?
I don't know.
Yeah, I think ilikuwa birthday yake.
Yes, ni birthday yako alafu unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya match kwa box ya mtu, of which hapo kwa box ya mtu mnaenda kushare 25% after TikTok imekufa.
They don't share kwa huyo jamaa hapo, anapata zote, anapatanga zote.
Nilisha No, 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 hata American TikTok.
Yeah.
Imagine
Naona yule mwingine alikuja akada
Usikize, hata saa hii hata
I have a friend alicheza hapo, wanapata zote.
imagine that's a lie. Juu unaona nini? Hata American sai hiyo ndio ilikuwa iwezi katwa, na niliangalia jana huyo msee ako nini ya Kenya, ako kwa ranking ya Kenya, so, si ya Kenya, ya Africa, so obviously ako Nigeria, so you ni obviously you share, so ni
sikia.
Mimi sijui.
Unajua best fix, kuna ule mwenye alikujanga pia akatudanganyanga ile ya nyako akasema the same, alikuwa na act kama akasema ati oh, utachukua zote na kila kitu, wacha after the game. Kumbe kuna nini, kuna kati yao sijui ni 20% ama ilikuwanga ni ngapi?
Yes, ndio lazima TikTok lazima ikupe cut.
Mm.
Hakuna mtu mwenye anaweza fanya live kaa hiyo. Actually the win ilikuwa ni huyo msee juu imagine akichukua 25%. Hata ukiangalia unaona mtu akigiftiwa uka ulikuwa hapo, mtu akigiftiwa ranking yake ilikuwa anapanda, alikuwa anapanda. So sinasonga mbona agiftiwe, mbona mnasema nini?
Ranking yake ilikuwa inasonga ya.
Ana share pia, ana get nini? So alienda akanini akaenda kwa box na akona platform poa yenye watu wangekuja wamgift. So akaona gift after ameenda akaona yenyewe amegiftiwa kidogo, is not ile amount aligiftiwa ndo aliangalia after akaona, hey, kumbe nimegiftiwa vitu ndogo hivi.
You only know your friends when you need them. Mi nililearn. People will use you and dump you. Mimi hata posta nilisema I won't, sitaeka. TikTok yangu, akaunti yangu, hata zingine nimeanza kuzitoa kwa wall yangu. Hapo ndio mtu anajuanga kucheck on you asubuhi na jioni. Game ikiisha hakukumbuki. Ama ukiwa na shida hakukumbuki.
Mimi I think afadhali tu mtu afanyange hii nini hii match kama ya watu wawili peke yake. Hii ya 5 minutes.
Bado itakuramba.
Eh, hiyo ndio
Sasa hebu kama ya Lioness ingemramba vibaya sana.
hapana, alipata
Hakuna tofauti, imagine.
I think mara ya mwisho nilienda hapo alikuanga na 300 and something k. So kama ni machi ya one on one na hakuna,
Aliwin na 370, the 500 she got after the game imeisha.
yeah,
Mm.
kama ni one on one alikuwa anacheza na mtu angeshinda juu unajua hapo hakuna times 3.
Hapo hakuna times 3. So angewekewa angesonga songa.
Eh,
Unless atafute mtu mwenye ana smoke.
ndio afike huko 300, unajua ili take time. I stayed there almost 40 minutes.
It took hours.
Mm.
But kama hujaijua watu prefer kugift kwa match kuliko kwa box.
Almost one hour.
Watu wengi prefer kwa match.
It doesn't matter as long as you are gifting me, ni game yangu.
Ah, mpaka nauliza kina Big Daddy walikuwa wapi sasa hiyo macho.
Hey, ameripuka. We.
Okay, ni mbaya
Hizi gifting zitafanya watu waumie.
okay, ni mbaya, okay, si mzuri mtu kosa kuenda, at least uende, at least to show up uko hapo for her.
Idi mwenye anacharazwa alikuwa huko, hata kama haku gift alikuwa huko, si alikuwepo?
Na kama mtu alikuwa hapo, kama mtu alikuwa hapo hakuna shida, basi hapo hakuna shida.
Idi alikuwa hapo
Si mtu alikuwa hapo,
na amemcharaza kama mrukenge.
that's wrong basi. Mtu anaweza kuwa ana nini akajiamulia, wacha nikuje bado nijifiche, wacha nikuje nikuje ni kunini.
Ati aliwatch asubuhi amesema mtakuja kushtuka, mtajua yeye ni wa Siaya.
Tuka mtajua yeye ni wasiaya.
Lakini nimepata na recordings, ngoja, nimepata na recordings ya Big Daddy inasema
Utastuka nini? Hmm. Hmm.
Big Daddy alinyang'anywa watoto na serikali.
Watoto wa gani?
Ule Lydia, ule amezaa juzi.
Lydia na ule mtoto mdogo.
So nasikia ndio Lydia alichukuliwa na serikali ndio mtoto asinini juu angetoka kwa hospitali. Hiyo wacha niseme kuna hiyo recordings ni ngoja
Ai, si mama Lydia upost ibu. We are friends. Mama Lydia upost.
ngoja ndio ngoja. Niko na hiyo recording nimepata nayo morning.
Haya. Anyway, what do I know? Sijui.
Ngoja sijui iko wapi. Ngoja niwatafutie muongeni nikiwatafutia. Nimepatana naye morning.
Mm.
Eh, lakini wanaume wengine wako na guts. You have two wives, you damn them and unaenda unakulana life wana watch kikulana.
Sasa kuishi wanaishi, nimesikia wameishi pamoja saa mingine. Sasa nashangaa.
Watu ni watu kuwa weird, watu ni
Mm.
Naanza na Aluoch, naanza na to the women that are supporting Big Daddy, naanza na Aluoch, nitaenda kwa Meru Priti na nitaenda kwa nani anaitwaje, what's this other one, Damaris,
weird.
Victoria.
na nitaenda kwa Fine Girl.
Oh.
I hope you are aware, number one, ya kwamba Big Daddy alikataa kusaidia watoto wake mpaka mtoto wake mmoja akachukuliwa na social services. Mko aware? The time yenye bibi ya Big Daddy alikuwa anaenda kuzaa kwa hospitali, ilibidi mtoto wake akachukuliwa na serikali, ndio mwanamke hospitali.
What?
Mnajua hivyo?
Guy, so Lydia ako kwa serikali?
You are supporting a man that comes on this platform and tries to portray himself as a very responsible dad, while at the time when his wife needed him and she called him and he did not show up, na serikali ikachukua mtoto wake huyo mdogo msichana. I hope you are aware. I'm talking to the people that are supporting Big Daddy and giving
Huyo Lydia.
Thank you, Best Fix.
money to Big Daddy. I hope that you are aware. And I hope you are aware also that Big Daddy tried to physically assault a pregnant woman to the point that the police were called. I hope you are aware. Na hizi ni vitu mnajua ninaongea kwa sababu niko na evidence. Polisi walifika. Na mimi nawambianga na nyamazanga na vitu because it's saa ingine sitakangi kukua na story mingi. I don't really want to be a person mwenye saa ingine mi wawatchingi hapa kwa platform, and the reason why I'm talking about these things is because I saw Big Daddy alikuwa amefungua platform anajaribu kuongelelea story ya Frida, na nikaona amekaa hapo na wajinga na wapumbavu wengine wakikaa hapo na yeye wakiquestion Frida. First of all, let me tell you, wajinga nyinyi, kesi ikikuwa na IO, investigating officer, IO ndio has the responsibility ya kuchukua kupeleka kotini, sio lawyer.
Lawyers start working on a case once a file is in court. That is how we engage the lawyers. Mmesikia wajinga nyinyi? Na case file number inakujanga after mention kwa koti. Mmesikia takataka nyinyi? Men, mlikaa kwa platform ya Big Daddy ati mnajaribu kudiscredit the work that we have done to protect a victim of violence. Takataka wajinga. Niliona hata ati amekaa hapo eti anajaribu kuuliza maswali, ati unakuanga na makamasi kwa kichwa. Kumbe huna akili wewe. I thought that you are smart. In fact, I barely talk about you, but leo lazima nikuambie, mjinga wewe. Kumbe unakuanga tumia umepeleka kwa kotini, umeshikwa mara mingi. Ujuangi eti file inafikanga kotini na IO, na ikifika kwa IO ndio sasa after mention ndio kuna kuanga na case file, ama ujui? Kwani mnakanga hapa kwa platform na mnakuanga mapumbavu, mnapiga tu mdomo pa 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 wakiniongelesha. Asha Dark Queen unasema Diana you changed. Why did I change? Can you write me quickly why I changed? Nijibu haraka haraka kabla sija kunini. I changed why?
Kwani bosi umesikia sasa?
We, hiyo ilinipita ni wakati nilikuwa salon maybe.
Ni ya jana, I think kwa jana, ni ya 10 hours ago.
We.
I think nilikuwa nishalala.
Oh, basi ni wakati nilikuwa salon juu nilitoka jioni.
Yeah.
We, kwa hivyo Lydia yuko na mama yake. Oye, poa Lydia. I love that girl. I love Lydia. Sijui anaitwa kaa mimi. Anyway.
Mimi nafikiri mi hufikiria ukiwa US maisha ni rahisi. Mbona inalemea watu?
Maisha ni worse US kuliko Kenya. Okay, at least they earn good, kuna opportunities za job. Hivyo tu na ni hivyo tu. Nothing more.
Nikamia kushinda huyo Eve. Hivi, who are you again? Who are you again?
We, bado anabweka.
Who fly in, who fly out, who fly in again.
Eh, hajachoka?
That girl ata faint, ataingia kwa depression ingine mbaya.
Takataka wewe, sewage. Sewage ya mtaro wewe. Nitakurudisha kwenye unafaa kukaa. Nimesema nitakurudisha kwenye unafaa kukaa. Mimi ndio nitakwambia. Even if it's the last thing I'm gonna do in this platform. Nitauga. Nimesema wewe ni dawa yangu.
We,
Nimesema wewe ni dawa. Hata chali yangu anacheka sasa akiwa kwa washroom. Nimesema wewe ndio dawa yangu. Babe, go for massage. I need to deal with these people. Nimesema even if it's gonna be the last thing I do on this platform, I will deal with it. Ninaanza na wewe. Wewe ndio the biggest culprit. Nilikuwa nimenyamaza sana, nilikuwa nakuona sana. Mimi sina shida na wewe kwa kuja, niko na shida na wewe. Kuambia watu, kurecruit watu wasinikujie ED. ED, of all the things we've been through, of all the fucking things we've been through,
oh yeah.
ndio nikusamehe, omba Mungu msamaha. Mimi nimesema hii mwaka ni mimi na wewe. Mimi nakubeba kwa roho, nitakubeba kwa akili, nitakubeba kwa mawazo, nitakubeba mpaka kwa ndoto, ndio utajua. Si unajifanyanga wewe ni mchawi wa wachawi? Oh, si uliambia hao mademo wasinitumie mpaka leo.
Huyu demu ako kwa madeni.
Tenge, ED, ED.
Mm.
Huyu demu ako kwa madeni
Kubwa sana, yeah.
Chineke, Chineke.
kubwa tena sana, na hii ni ile hana option sasa, imefika kubaya
Yeah.
Hakuna mtu mwenye kujua hii TikTok kama mimi.
Mm.
Gotire, wote akina Sakena wakuje, akina Magda wakuje, hakuna mwenye anakujua mwenye
to impress people.
Sijui huyo ni nani?
anakujua. Akina Hao Pandora, akina
Nani Vivian V.
Like Vivian V.
hakuna mwenye anakujua mimi nakujua more than 15 years.
Huyu mwenye umewekea game yako ama?
Eh, ni yeye, imagine.
Eh,
And yes, you know me more than
huyu ako kwa madeni zingine mbaya,
mimi na wewe.
and she was expecting hiyo game itapunguza mzigo wake.
Yeah.
I can pay for therapy. Nilimwambia hii hata kama ndio mwisho ya mawazo itanipeleka therapy. Yes. Yo. Ati mimi mnanifanyia ati ma MVP ndio wako na sijui 69K. You people, you people.
Sakena, mimi unanipatia lion moja after umenicharaza for 79 days na nikakuletea lions tatu, unanipatia lion moja Sakena. Mwende muniroge, nimesema muniroge, nimesema mwende muniroge, tuone hiyo roge yenu itafika wapi. Nimesema takataka hizi mwende muniroge. Yes, nimesema mtaniambia kama pesa yangu yenye natumanga mimi nikasia, ama mimi natumanga paka nyinyi mkituma paka.
Show off. Hizi ni payment of show offs, eh? Kenye unafuna ndio kenye unapanda ndio unafuna.
Yeah. Mm.
Yes, ati nyinyi sikunywi. Andika tena kunywa maji uone. Andika tena kunywa maji uone. Wewe ni level 5, you don't know how it goes, right? Sawa, andika tena kunywa maji uone.
Nasikia kula nyama choma. Nasikia kula nyama choma. I want nyama choma. We
Wewe kama hujui kutuma lions, hujui, mimi nawatumia mpaka you people, you are users. Endeni mkutane, I do not care. Mimi nimesema tu nipatie kenye nilikupatia, usiete usiongeze. Is that too much to ask? Is that too much to ask? You people,
hawakukulazimisha uwapee. Nobody alikuwekelea gana akakwambia you have to gift me.
even if it's gonna be the last thing I do in TikTok, I will do it.
Nani anakumbuka Lioness hata ungekosa kutuma hatmi anakukasirikia. Uhu.
Mnataka nikuwe mpole mimi?
Usipotuma hatmi kila siku kwake anakukasirikia unakuwa enemy.
Ulinicharaza mpaka the last minute, nikakuletea lions tatu, umeona leo moja ndio ninahitaji na niko na match, si birthday Sakena. Hata ungefikisha 75K coins leo na universe bro. So mimi na wewe unakola watu wenye kujia bro. Oh my goodness. I'm telling Queen of Pounds. What happened? What happened? Ninauliza what happened? Ninasema Queen of
Mtaka yote ukosa yote.
I tell you.
Shikaneni muniroge, I do not care. Tutaona kama hao wachawi wenyu watafanya kazi. Nimesema mmekuja mmenimonitor.
Ilifanyika jana saa ilikuwa 9.
9 9 to 10, si ndio?
Yeah.
Mm.
Nimesema guys, hey,
Na akatoka na akawin na 370 coins.
Yeah.
you people, na mnasema mnamcha Mungu, mnamcha Mungu mgani? Which God? Which God ndio mna
Nimesikia amecharaza hadi auka.
Mm.
sababu
Langu macho tu.
na coins, lakini mimi ninasema mwenye mimi najini nyinyi mnadhani hapa hivi abroad ni rahisi, ninajinyima nikupe, alafu unajifanya ati wewe ndio coins zako ziko na
Serenity hapana, ni Mkikuyu.
Ah,
Ndio hiyo sasikia.
bro.
ukweli ndio hiyo.
Mm.
Ongea vibaya hapo comment section muone venye ndawaonyesha block ya
Madeni.
Mm.
mkundu. Nimechoka, nakwambia Sayuni tunafika kama tumechoka.
Lakini
Na wewe watu wa what's going on? Block confirm? Yeah. Watu wa what's going on ni block. Sawa? Yes. If you didn't know what is going on, you are not.
Kabisa Serenity ako nayo.
yeah, yo sound kama nini?
Kamkale.
Mkale.
Nimesema Sakena, you have not done right by me.
Mm.
Nimesema I have called you out. Yes, I want you to come and face me and tell me what the problem. I did everything by sema nimekosa.
Kwanza watu wenye ana mention. I wish you knew them very well.
Tuko Mario sahi na nimesema huyu bwanangu anatoka anaenda nyumbani. Nimesema hata kama nitamlipia masaji atoke aende. Hapa hapa ni polisi watanitoa, nitauga nitauga. Na wacheni niwaambie by the way. Wow, Big Daddy, how dare you fly on my life? You better.
Compensate me, oh. Big, you of all the people. Me, I was not even looking for a lion. Just an interstellar, it was hard for you to give me an interstellar. Tunakujua unatumanga interstellar.
Oh, O'Brien.
Lakini nimesema nyinyi mtajua pesa zangu zinatokanga mbali.
Ehe. Ana sound kama Mkale because amelelewa Rift Valley.
Nedau, I swear can die.
Ah,
You know, I can cheat, can die. Can cheat, can die. Pesa zangu mtajua zinatokanga mbali. Ni dauga. Ni dauga, ni dauga. Na wacha niwaambie, mimi nimebarikiwa nikamia
umebarikiwa na unabweka.
Amebarikiwa analia.
TikTok, lakini mimi kwa maisha mimi napendwa na nyinyi. Mmenifanya hivi nyinyi, you people, you people. Eh? Ijekiongeza hiyo list Sakena kipotea. Hehe, Chineke, nimesema ni mimi mmenifanyia hivi. Mimi ni mbarikiwa, na wacha niwaambie, mimi sitoki TikTok. Nilisema until level 40 ndo na retire, na sahi hata sijafika 37. Na wacha nikwambie, wacha nikwambie, ni tari. You people, you think even ndo nimefika? Wacha tutaona. Konka mimi, I don't have anything against you. You people, I swear before my God, venye mmenifanyisha, mumefanya mimi Samagas akani ridicule na mkinipandishia watu na mutalikile watu na mutalikile watu na mutalikile watu na mutalikile watu.
Guy ata faint.
Anakuwa MVP, you people.
Hii ni kama yani we
Kwa life yake, you people.
Nani Vi?
Nimesema you people, akemuuza kila Mungu kulatu.
Aya, sikiza Vi, nimesikia
oye, hii ni deni kubwa sana ako nayo. You know people can die because of such kind of stuffs.
Imagine. Depression is real.
Hii mtu anaweza jiua bana kama analia hiyo yote.
Yeah, sawa, nisikize.
God will never forgive you.
Aya, nisikize basi.
God will never ever forgive you. Sakena, of all the people, Sakena.
Lakini Vi, ngoja nikwambie. Basi usinipatie chance niongee.
Sakena, God will never forgive you. Mimi nitaongea.
No,
Aya, naongea hivi nasema, Vi, wewe
Unirange, I don't care. Sakena.
unani call out because I did not send you three lions.
Sakena, Sakena, why?
But
Why? Why me, Sakena?
God.
Aya, Vi, unani call out because I did not send you three lions. I came kwa birthday yako. I came kwa birthday yako.
Sakena, kia Mungu, nikusamehe.
Utanisikiza Vi, usiniache.
May God, I am kneeling down.
Don't make me look bad. And I came for your birthday.
May God never forgive Sakena, you did this to me.
Lakini Vi, sawa, Mungu I came kwa birthday yako na nikakupea lion na lion na mimi birthday yangu ulikuja na ukaniambia utanipea pesa na hujawahi nipea.
Akia Mungu, Sakena. Sakena.
I don't even know why you are blaming me, V.
Nimesema Sakena.
Oh no.
Why are you blaming me?
Sakena.
I came for your birthday yako and I gave you a lion, and today I gave you a lion.
Mimi nitakulia Sakena hii mwaka yote.
Stop blaming me. At least I was there.
Sakena.
I was there. I gave you a lion na birthday yako nilikupea lion.
Sakena, may God never forgive you.
Mimi birthday yangu ulinidanganya and I've never complained. Uliniambia utanitumania pesa since last year hadi wa leo. I've never complained.
Kwako Sakena, si nilikutumania simba watatu.
Lakini na mimi birthday yako nilikutumania Simba na birthday yangu ukanidanganya.
Na ulinitumania simba.
Birthday yangu ulinidanganya na niko na inbox.
Yes, sawa basi, sawa basi. Nipe simba mbili.
Niko na inbox lie to me.
Ankush, hii ni recording sasa. Hii inarudia ya jana.
Sakena, nipe simba mbili.
Ulinidanganya birthday yangu na mimi sikujali.
Ni sawa, nipe.
Na amelia hiyo usiku yote.
And I still came and gave you a lion
Aya, mpaka sasa bado
Si bado analia?
kwa birthday.
bado analia kwa nani?
Alikuwa
Kwa Arusha analia.
Eh, bado ako live. Bado analia.
Alikuwa amezima kamera, you could not see her.
Ungeshukuru. Usiniambie you came to my inbox ukaniambia, you told me you could not recharge na utanitumania pesa
Oh, simba moja nilikushukuru Sakena, Sakena. No, yeah, but
Amedrop sasa.
hadi wa leo hujawahi nitumania.
yeah, ile yenye nilikuwa nikutumia M-Pesa, Recharge.
Hey, Napandisha watu na mtaki kunipandisha.
No, I'm sorry, Magda.
Wengi mko na maringo.
I was not even looking. I'm sorry. Magda, please.
Whatever Vivian.
We Magda, mimi ndo nimekupandisha mzee, tulia.
Yeah, just mute Magda. Magda, just mute, mute, mute Magda. Sakena, Sakena.
Eh, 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 yes, true.
Nilikutumia simba watatu. Sawa, sawa, nilikuletea Interstellar kwako, ukaniletea leo moja, nikakutumia simba watatu. So,
Na mimi nimekuletea simba wawili na wewe ulichomanya nilikupa simba mmoja birthday yako.
moja, moja. Umeniletea simba moja.
Nilikupa simba moja birthday yako.
Sakena, umeniletea simba moja.
Na wewe ulinidanganya, ulikuja inbox yangu ukaniambia you cannot recharge.
No, Sakena, uniletea simba moja. Stop lying. Sakena,
Uliniambia you cannot.
Eh,
you are lying.
Ngoja nitafute hiyo inbox.
No, yes, you are lying. You are lying.
Ngoja nitafute hiyo inbox sasa hivi.
Yes, you are lying.
acha nipike nikule.
You are lying. No, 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 you are lying, Sakena.
Wait, nikutafutie hiyo inbox sasa hivi.
Do not do that. You are lying.
Yes, I will. You came to my inbox
Nitakulia, I
Chelsea.
and then at least mimi I came for you.
nitakulia. Mimi Sakena, I will cry.
We, ngoja nikutafutie hiyo inbox.
Mimi wewe, India naanzia mbele, wewe unafuatia Ivory, Ivory number 3.
Ngoja nikutafutie hiyo inbox.
Nimesema Ivory number 3. Ninaenda moja by one.
Ngoja nikutafutie hiyo inbox wewe.
Yaani Sakena, mimi ulinicharaza mpaka last minute. Mimi ndio simba watatu.
Thank you, Dr. Love.
Sakena.
Ni we.
Sakena.
Uliniletea simba na mimi nimekupa simba wawili, wewe ulinipa simba watatu na ulinidanganya.
No, Magda, chill. Haujanipa simba wawili.
You lied to me. You lied to me. Sakina, I cannot recharge. Let me nitakutumania pesa hadi wa leo.
Yeah, ilikataa. Sakena ilikataa.
And guess what?
I swear before God.
Guess what? After kunidanganya, I still came kwa birthday yako, mimi na Magda sasa hapo, and I sent you lion.
No. Birthday yangu.
Oh yes. Oh yes. Yes. Ile siku ukasema kina hao kina nani wamekulet down.
Sakena, stop it. Stop it. Sakena, nilikupa Interstellar ukaniletea simba.
We, na nimeenda.
Kwa machi yako nilikupea
Nimeenda wewe birthday yangu hadi wa leo ulinidanganya.
Dr. Love, thank you.
3 lions.
Kwenda huko, stop being a cry baby.
Sakena, 3 lions. I'm certain.
Hawakuja hawakuja bana, mimi at least nilikuja.
Stop lying here.
Lia ukitaka lia machozi ya damu, kwenda zako selfish wewe.
Second, stop lying here. I will block you. I will block you.
Ona.
Ona Sakena.
Kwani wanikatizia nini? Nitakuja kukuochi na sudo kenge wewe.
Ah, wana angusha.
Sasa unidhani kenge?
Hapa, acha niweke
Wewe hapo.
Kena nilikupatia simba watatu.
mkono ndio nione.
Eh, ati unataka kunifanya mimi ndio nini chambo? Wewe kama umeenda
No, mimi sikupa nyinyi chambo.
at least people came for you.
Mimi nimeisha, sawa basi. Yeah, nimeisha.
Eh, eh, imeisha lakini usinifanye mimi mjinga.
Lakini Sakena nasema
Wewe ulinidanganya birthday yangu na mimi I've never complained na sijaiambia mtu and I still came and gave you a fucking lion.
so unalipishana si machi yako nilikupa tatu.
Wewe umewahi maisha ushawahi kunisikia nikizungumzia?
Machi yako nilikupa watatu.
Ushawahi kuisikia nikikuzungumzia mimi hata siku moja?
No, machi yako sikukupa watatu.
Wewe lia na Idi, wewe umesema unalia na Idi, lia na Idi na wenye umesema hawakukujia wamekudanganya.
No, nasema machi yako sikukupa watatu.
At least mimi nimekuja, at least nimekuja na nini, nimekwambia my birthday you lied to me.
No, nasema tu machi yako sikukupa watatu. No, Sakena, no. Mimi I respect you.
You wewe uoni, lakini unaona because kina wewe kiatu mdomo wako, wacha kwenda huko.
No, tuongee vizuri. Tuongee kwa ustaarabu. No, Sakena, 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 Sakena. Sakena, machi yako sikukupa watatu.
Ay, wachani nasikia kwa Roach kumewaka, achani waletee hiyo.
Kimbia huko basi.
Ako huko. Yaani kimbia ako huko.
Huu demu ataingia depression ingine mbaya. It's like ako na deni kubwa.
Umesikia hiyo kupiga nduru?
Yeah, hii ni like unaonanga ile like umefika mwisho, you don't know what to do.
Yeah.
Eh,
Anyway, hatudaiani na kitu yoyote.
Sawa, hatudaiani lakini mimi nasema venye nafeel ulifanya vibaya, hata si kosa kukuja, ni kurecruit watu.
Exactly.
Hiyo ndio shida yangu na wewe.
Hata ukisema watu nilirecruit walikuja. What do you mean? Anyway, ni sawa. Anyway, me guys, mi nawacha. I hope now mmeona mimi na Lioness hatudaini kitu na watu walisema nilirecruit ni hawa kina Lawasland and they came for her, so me I think I'm good. Eh.
Actress nani umesema?
Guys, kwaheri. Thank you. Thank you guys.
na venye amechana zaidi.
Asante wewe.
Vivian hujagusa hapo kwa shelter.
Roho yangu imekuwa kwa kidogo, at least umekuja kuongea na mimi because mimi nilikuwa
Ona.
No, me actually the
nimeamua
Vivian
way you are
nitapiga nduru juu ulikataa kuchukua WhatsApp yangu call.
hujagusa hapo kwa shelter.
Nilisema nitapiga nduru mpaka unipate. Unipate, so it's okay.
Roch Vivian hajagusa hapo kwa shelter.
Wezi, wezi,
Ulikuwa unataka attention. Nilikuwa nataka hiyo attention yake. Wacha nikwambie, they think they can ignore you.
Vivian hujagusa shelter.
what?
I will give them the I cannot be ignored.
What?
Utajua.
Boycott shelter.
Okay, then no, Lioness,
Nilikuwa nangoja hii match ishe.
Roch, boycott
Where?
Lioness,
shelter.
Sasa Wanasikia hapo nikipiga nduru, wanakuja hapo wamejifurahisha na hizo malebo zao.
Lioness,
Je.
Conversation shelter.
Na hata si hata venye ungeleta lions mingi, ulikuwa tu ulete lion moja, so it's okay.
Lioness, ni sawa vile umesema.
You know, just 5K coins.
Ni sawa Lioness. Sina shida mimi. Anyway, guys,
Lakini mimi ulinitenda vibaya na mimi lazima niongee. I think you know me better.
Okay, ni sawa. It's okay ukisema.
Mimi si mtu wa kuweka vitu, ni mimi niongee, initoke, ni heal, lakini siwezi heal kama sijaongea.
Okay,
Nimesema.
it's okay. It's okay Lioness.
Na nyinyi wenye mnasemanga hamwezi kuzwa, nyinyi ndio nakujia.
Yeah, I don't have much to say. Haina shida.
Mazugui nyinyi. Ni ndio ndokera, ni nyinyi nakujia. Ni nyinyi.
Haina shida Lioness.
Sema, munipeleke polisi. Na hawa kuniambia wananisu, si wako na makesi, si wako na kesi already mbili. Wako na already kesi mbili. Wanipeleke, bwanangu amesema analipa, analipa therapy na analipa, atalipa. Nimesema munipeleke hiyo makotini.
Usisahau shelter, sweetie.
Hapana.
Shelter imetokea wapi tena?
Ninamrespect huyu Idi, wacha tuwachane hiyo.
Au umesema tuachane na hiyo?
Na yake, mimi sijakuja
Shelter imefanya nini?
No, amesema tuchore hiyo ya shelter.
kulipia. No.
Na aseme tu. Aseme tu niko wapi.
Yaani huyu mwanaume tumetoana naye mbali, yani tumepelekana mbali, yani yeye sikudhani anaweza kwa downfall yangu kwa hii TikTok. Idi. Uliniuma lakini nitahil. Nitahil.
Oh.
Kuniuma nayo uliniguza pale ndipo.
Togo koma.
Lakini ama heal. Ama heal Idi. Ama heal. Nitahil.
Guys,
Sema.
mi naishi kwa shelter guys.
Sio wewe.
So, ni sawa.
Sio wewe, unajua ni nani? Sio wewe, no.
Eh? Eh?
Ndio
Vivian Miawa.
Mnajifanya ngaba, mlikuwa mnasema niliwasengenya. Sasa hamjui venye najua.
okay. Sasa
Mimi sijawasengenya kwa mtu, zitatoka na mimi.
What I mute.
Yeah, you're a good boy.
Nimesema toa zangu nitoe zako. Hawa bora.
mimi mimi I'm not exactly.
Twende nalo. Mtajua mimi nitawakunywa Jack Daniels 72 hours.
Exactly. You can say anything you want, Lioness, but anasema nimesota, sina pesa, haina shida.
Hey. Wewe nimekuletea
No problem. As in, me I'm good.
eke nemu reke gire we Idi.
Me I'm good. Me I'm not here.
Lioness, usiseme vitu time uko umekasirika alafu kuja uregret.
Yeah, exactly.
Yeah, I'm
Huyu mwanaume ninampenda na ninamheshimu.
exactly. Lioness, me I'm not here to justify myself, eh?
Ninakupenda Idi na ninasemanga kila saa. Yaani watu wananiulizanga mambo zako nawaambia, msiniguzie Idi, msinitajie Idi.
Tena amegeuka.
Lioness, Lioness,
No, si ni kweli. Kwani Roch mjawahi nijaribu? Yes.
Lioness, I'm not here.
Huyu hapana.
I'm not here to justify myself. Anyway, guys, mimi vile hata mtasema nimesota, nimeishi kwa shelter, sijui nafanya nini. Me I'm good. I'm not here to justify myself.
No, sipendi ya mapenzi, nampenda brotherhood.
So, yeah, exactly. Me I'm not here to justify myself.
Si ya mapenzi, brotherhood.
Lakini Idi, before you drop, make sure umeshika simu ya Lioness asitupigie nduru.
Imagine ni mwanaume juu
That's the problem.
Tunataka ya watoto.
yeye alikuwa Idi alikuwa amesota, acheni niwaambie ukweli ya Mungu.
Sasa nikuona nini nimechukua? Leta hapa, ndio.
Eh?
Idi hakuwa na do.
Hapo sawa. Shika.
Uh-huh.
Lakini Idi alijiekelea hiyo maneno. Akanirekrutia mpaka watu marafiki, akawaambia
Hapo.
Eh.
alivitaraza msiende, msifanye, msinini.
Kale mzuri tu.
Na wacha nikwambie ndio uje huyu mwanaume kuna mdomo tamu.
Mtoto kukufa wewe.
Walikubali. Walikuja ndio, lakini hawakuniletea Kenya walikuwa wanafaa kuniletea, but it is okay. Lakini mimi sina shida na yeye kunikasirikia, I was okay and I made peace with her.
Nakuchapa. Guy.
Lakini yeye kujaribu kunirekrutia, kujaribu kunifanyia watu wasinikujie, yani ili you personally.
Lakini pia hata hao watu wenye waliambiwa wasikuje, kwani hawana akili?
Mangame. Si hivyo ndio watu wanakuanga, si watu wanabebeanga akili.
Umekataa kula. Umia.
Kwani wewe umesahau hii ni TikTok?
Eh?
Si watu wanabebewa.
Hawana akili wajue
Kwani wewe umesahau hii ni TikTok?
mmekana na urafiki.
Watu wanabebewa. Bro, watu wanabebewa.
Shika.
Lioness, umesema sina pesa mimi.
Jabu.
Ah, duma na besha.
Queen Boss, wewe uko level ngapi?
But me I'm not here to justify myself. Hata kama sina,
Wewe
Hmm?
mtu ana
nimekuunganishia mpaka na rafiki yangu
23.
sana kuna nayo pesa lakini una pesa si ati
Ah, demu wa Facebook ako hapa. Mambo demu wa Facebook.
Aide mwa Facebook.
na pesa.
Kwa nini niko level 23 mimi?
Sasa rafiki yako
Tanga, si uongo.
Sina ngoja ukuje ulie pia wewe.
Anyway, ni sawa.
Vivian enda master.
Ah, mimi I don't force things bana, mimi niko Kenya.
Mimi na wanawake. Friend.
Mimi saizi nafikiria nijengewe, nikuwe na kwangu, si story ya kufurahisha watu, kitu sina.
Bro.
Kuna mtu alinunulia hapa iPhone.
Huyu Idi, huyu
We, Queen Boy, umeona kumbe Idi amemkula sana
Lioness,
Patia huyo dem pesa
udem.
Eh,
wako chini na yeye.
listen, listen, iPhone. Do you think that I cannot afford an iPhone?
Nimesema mimi you can, lakini ulinunuliwa, yes or no? Na hiyo pesa ulinunuliwa nayo ilikuwa pesa ilikuwa inafaa kuanza birthday yangu, mpaka nikaambiwa, mpaka it's on recording, mpaka it's on
Exactly. If okay, exactly. Na hata wewe ukiniletea, na hata wewe sikia nikwambie,
iPhone 16 ama
recording. Yeah, ile pesa nilikuleta kwa
hata wewe
Ni kama
birthday yako nilipatia ID. Ati yani mimi ni mtu na muintroduce kwa ID. Ati alafu yeye anaenda kupatia ID.
listen, listen, listen.
Ati who even does that? Not.
Now listen.
Not. Who does that?
Haina shida guys. Ona, ona, Linus,
Ati haina shida.
Lakini sasa si wewe unajua Idi anakuanga na
No, nimedanganya.
ngoja.
Idi
Idi uko hapa, nimedanganya.
Unajua hii.
wewe unajua Idi anakuanga na mdomo tamu
Unajua hii ndio mambo
No,
Sasa wewe
yake.
nimedanganya. Have I said a lie?
alikudanganya ukamtumia lion 10.
Bana hujui mambo za
Nitoe recording saa hii, ziko archive.
Kwani
unajua hivi leo.
Nimese huyu Idi, huyu Idi, huyu. Anadhani mimi anaweza kufanya vile alifanya signature huyu. Sio signature alikuwa kama the user. Mimi hapana user. Mimi I will deal with you perpendicularly.
Ni sawa Lioness.
Nimekuambia nitakubeba mpaka kwa ndoto zangu wewe.
Sasa Lioness, unataka
Mi sina shida. Wewe endelea kuongea.
Nitakuwa naota mpaka na wewe.
shida ni gani?
When I meditate, I meditate with you.
Ni sawa, no problem.
Nipeleke wako. Si mnasemanga nyinyi wachawi, nipeleke
Mi
Sasa Lioness,
huko. Na mimi nipige magoti niombe Mungu tuone.
ni sawa tu Lioness. Me, I'm not here to justify myself.
Taka hizi.
Unaweza chukua shot ingine umeambiwa na
Mimi niko na masota hapa.
Ni sawa Lioness.
Nimekwambia, nimekuja kuambia ushuke kabla chai mingi ijamwagika.
Idi, you have hurt me. Nimekuambia hii mwaka wewe. Wewe
Pia ananyenyekea hivi.
Chochote mtakusema mnasema.
Hmm?
Mi I'm not here to justify myself. Mi mkisema nimesota, mkisema sijui naishi wapi, sina pesa, me I'm good.
sio wewe unaishi
Me I'm good. Mi sina shida guys.
Ah, wewe niachane, kwani niongee? Leave me alone. Leave me alone.
Mi sina shida guys.
Lioness, umesema namna gani?
Mnasemanga hapa ati mnajua chai za watu. Mimi niko na
We
Lioness, kuna kitu
chai.
msijifanya mjasikia hiyo point.
Mimi niko na chai.
sina
Mnajifanyanga hapa ati mnajua mtu mko na chai. Si mniulize mimi.
Msijifanya mjasikia hiyo point. Ijatoka kwa mdomo yangu.
Wewe ndio unasemanga mimi nimekusema. Mimi vitu zenye najua mimi ni wewe.
Sasa ni Lioness anapasha nani Idingori.
Mimi niliona mtu 3 ukaambiwa ni threesome,
ni sawa.
Love
ukakuja kuniandikia
Lioness, you can
you.
WhatsApp. Ati hiyo ndio inakufanya mimi usinikujie.
say whatever you want to say.
Amesema yeye ni mama pounds. So like she expect watu waanze kuhangaika juu yake na ako na do.
Kujie au nimeunderstand, lakini wewe kuja kunirekrutia watu mazobu wasinikujie, wananikuja kunipatia hapo ma 10K coins na nyinyi.
Thank you my boys.
Wewe idea, I know your truth. Na wacha nikwambie kuja na vile mbara zako.
Ni sawa Lioness, hata umesema mimi sina kitu. I have nothing.
What? Hizo points zimetosha.
Kusota si vibaya guys.
No, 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 hata mimi nasotanga. No, lakini of course ulikuwa umeniambia una do. So anyway, it's fine.
Nilikwambia vipi sina ndo. Lioness, when was the last time I talked to you?
January.
Thank you.
Thank you, yeah. Na ukaniambia ulikuwa unataka ni postpone hiyo match tena. Wewe hata November nilikuwa nifanya match ya kwanza.
Ngoja.
Ukakataa kuniadvertisia, ukakataa mpaka kuniundia kijora. Hapo ndo nilijua unitakiangi.
Ngoja nilikwambia.
Wacha nikwambie hata before hiyo time itokee. Wewe Idi, kumbe wewe uko na roho ya husda. Wewe ni wale mko na kinyongo, roho ya husda. Wewe uko na roho ya husda. You have the hatred inside you on me. Sijui ni nini niliyokufanyia. I've always only been good to you. Lakini wewe Idi, wewe.
What? Hizo points.
Lioness ni sawa.
Nimekuambia mtajua muniwezi.
Wewe you continue ranting.
Nimekuambia mtajua muniwezi, mshikane nao. Hao watu I do not care. Munipeleke kwa waganga wenyu. Mimi nimesema mtaona. Nimesema nitauka. Mukamenya.
What?
Mko na hapa na roho za husda mnajifanyanga hapa. Na niko na
Thank you Alijama. Alijama leo ananispoil guys.
I'm telling you.
wewe spoiliwa.
Hataki ufukuzwe huko hiyo base, umejua? Umesikia bibi akisema?
Hataki Wewe Vivian ana siri, hata mimi naogopa kumwambia siri yangu we.
Utanimaliza.
Mimi hamwezi niambia, msiniambie, nimesema msiniambie.
Atakuja kuisema TikTok bana.
Si mlishaniharibia jina mkasema siwezi. Kwani huyu Idi sijambeba for that long? Chai zake zimetokea wapi? Aliwahi sijui na vitu zenye hajui.
Lakini wewe umetoka Idi mbali na Idi for 15 years. Is it the right time to come and talk about him on TikTok, Vivian?
Yes, it's the right time because he has done me dirty.
Ai, surely.
Yes.
Hata kama mtu ashiki simu yako.
Yes.
Tau mlevi ya danganyangi.
Yes.
Nimesema it's the right time. Like a two-man war.
Thank you, Clandi.
Wacha tuachane. Like a two-man war. He's the last person who should come against me. Yes.
Huyo Idi hata mkisema mi naona walikuwa na relationship. Na sahii unajua Idi ameshikilia nani? Ameshikilia Susan ule wa Germany.
Ah, ndo inauma nani Vivian.
Tumetoka na yeye. Kwani wewe hujatoka na
Haijatoka kwa mdomo wangu.
Sijatoka na ati mahali.
mimi yangu ndio shida.
Sijatoka ati, hebu ni angesema
Unajua mi na mdomo roho ya kuropokwa.
wengine.
Nimeona
Yangu ilikuwa silent, hata nilikuwa nimemute.
Idi sahii ameshikilia Susan. Sasa huyo Susan ndo anakamuliwa kukamuliwa.
So unajua Idi alikamuanga user akakuja Conqueror and huyu Lioness.
Mnahitaji watu wa maana.
Sasa saizi ako kwa Susan.
Watu nakumbuka ile
Atamkamua tena akiona amemalizika, amuacha aende mwingine.
watu nakumbuka tukikunywa kofi tukicheka stori za TikTok.
I know.
Oh, God, eh.
Hi,
Tulikuwa tunacheka mpaka tuna slap mikono kwa hewa.
I know, right?
Lo, ndo wale wasee.
Roch, Roch unaendeleaje?
Hayo Karo, uko aje? Siku hizi nasikia wewe ndio unaenda unatafuta familia za watu ukiwapigia simu.
Poa, mimi Roch, ngoja. Okay, for the sake of comment section wenye tumefuata hii story, bado tujaambiwa makosa ya Idi. Can we get to what did he do part? Because we're still searching.
Sijapiga simu main office.
Sijui mahali ya kupiga simu, sina namba ya Idi.
Okaro, Okaro mambo. Okaro, mimi I'm being blamed. I'm being blamed kwa sababu niliambia watu wasiende match. Si ati kwa sababu ati mimi niko na mi na Lioness we do hatudaiani. Lioness knew very well that I'm not going to come for her match. She knew very well. So kuja kusema ati turudishe sijui nini, ati sijui nini, me I'm not part of that.
No. And I knew you were not gonna come. My problem is you recruiting people not to come.
Exactly.
That's my problem.
But what the people that you're saying that I recruited,
Ona, mbona Rocha kuja na sisi nini? How come?
ndio nakwambia je?
Because mimi na understanding ni kimali nimekosea na and I own up to it.
Okay, but the people that you're saying that I recruited, ngoja, the people, ngoja, the people that you say, the people that you said I recruited akina Sakena, they came for your match, right?
Mbona Arwa simcharazi? And yet Arwa nilimtumia mpaka pesa ya dina for his birthday. Hey, do you know what I'm talking about, bwana?
Ya nyinyi natumiwanga pesa kweli ni za dina kweli.
Usiniambie.
No, see, because see, I don't know, whatever, steak or whatever.
I know, darling.
Me I want to know what those people manzi.
No.
Lakini nani hao recruit? Eh?
Wewe Idi, wewe, you know what you did to me.
Wakuje waseme mimi niliwa recruit.
You know what you did to me. No, you know what you did to me.
No, mimi sijui.
Wacha ninyamaze. You know what you did to me. Let me.
But tumekuuliza hapo ukasema Lovers Land is one of them. Lovers Land amekuja akasema vizuri.
Yeah, Sakena is another one.
But Sakena came and sent you a lion, right?
Niseme watatu. Niseme watatu.
Sakena kutumia lion.
Yes, because uliwafanya wasinikujie venye walikuwa wanafaa kunikujia.
Sasa alikuja akakutumia lion. Sasa mimi niingilie na wapi na wapi?
No. Yeah, because uliwafanya, uliwaambia, silikuwa ni wewe Idi, mimi nimekujua jana. Sio mwenyewe ulikuwa unaniambia nini kutumia watu itasala na watumia universe.
Mimi ndo nilimwambia alete lion moja.
I know your ways, bwana. It's not like I don't know your ways.
Ah, sawa. Anyway, it's okay. I'm not here to justify myself. Anyway, wewe endelea kuongea.
Yeah, I know your ways. I know what you do.
Ni sawa.
Haya.
Ni sawa. Me, I'm not here to justify myself.
Yeah. Wewe mwenyewe unaniambianga usipelekee huyo hata kukujia, mpatie nitafutana na watumia universe.
For real?
For real, I swear before God, can cheat, can die.
Nili nani nilikwambia atakuja?
Can cheat, can die.
Kai.
Nani nilishakwambia hivyo? Thank you, Mary Moraa.
Na Ines unasema ukweli ama unasema tu maneno?
Thank you.
Si anajua, si ako hapa, kwani ako mbali?
Nani nishakwambia usimwende?
Hmm?
Up up Lovers Land.
My goodness.
Najifanya hapa tunawajua kwa vilemba vyenyu.
Ati aliambia nani? Aliambia nani? Ati aliambia nani nini?
I know how you roll, I know how you do.
Mimi sina deni la Lioness, guys.
Na guys, msinisahau niko hapa hivi kwa big screen. Pia nimtumie coins. Sina pesa ya kulipa hoteli.
Zitakatwa kwa credit card, darling. Tumeiweka on file.
Sawa, sina pesa ya kulipa credit card, how about?
We hotu usichekeshe hapo.
We?
Mnaonanga nyinyi ndio mnaweza, yani mimi zangu pesa zangu ndio za kutupa, zenyu ziko na muhimu. Tutaona, tutaona, nimesema.
Thank you, Michelle.
Wacha nikwambie, tutaona.
Hai. Thank you, Mura.
I know I have done wrong to Edie in so many circumstances.
And Jaffa and Michelle.
Aliniambia usiendange hivyo, usifanyange hivi. I know all that. Mimi sina shida Edie kosa kukuja. Mimi niko na shida naye kuniripotia watu kosa kuja kwa bachi yangu. That's it.
But watu ulisema niliongea nao si ndio wako hapa? Na si ndio Lavaslan is one, she's one of them.
Eh, la kukusikia.
Ah, na amesema nini?
Yeah, ulijaribu lakini kukusikia na aliniambia immediately. Ndio ujue nilikuwa nimekunyamazia. Ati hapo kwa live yako unakosa mpaka kuni up.
Lavaslan, hebu unmute please.
Ulikuwa unadhani ati kijora yangu ilitembea mpaka kwa watu wenye hata sijaenda platform zao.
Lioness, kwani ilikuwa
Wewe Idi ulikuwa unadhani wewe ndio kusema.
Lioness, mimi umesikia hata nikikuwa umesikia hata nisema yote juu yako.
Hata kujichekesha hapo kwa kada hii.
Nani nani? Lioness?
Unacheka nini hapa? There is no joke. Stop laughing. Unajichekesha
Usiogope V.
eh?
Usiogope, you are free to say majina nini.
Mimi nimesema mimi sitaumia roho, mimi nishikwe na depression na pressure ati juu yenyu.
Ndio.
Mimi nitawataja, munipeleke kwenye mnapelekanga watu mkikasirika. Nataka kuona. I want to see. Na wenye wanadhani ndio kuna chai zenyu hawana kitu, mimi ndio niko nayo. Nimesema. Nimesema. Ambia wewe beste yako, si ni beste yako siku hizi.
Lioness,
Wewe na yeye mlikutana huko na wewe mwingine wako.
Lioness, hebu sikia, hebu acha Lavaslan aongee.
Lioness, sikiza, juu nimesikia kuna kitu umesema. Umesema Idi made us not to come for you the way you expected. So, wacha nikuclear, let me clear my thing.
Wewe na wewe pia.
Siku ya gadgets, mjue hivyo. Hadi hizo manini unaona hapo zinaletwa, hadi hiyo Apple Watch. Hiyo siku tulikuwa tunaonyeshwa gadgets. Msisahau na tulikuwa tunaonyeshwa gadgets. Hiyo ilikuwa siku ya gadgets. Mjue hivyo. Hadi hizo manini unaona hapo zinaletwa, hadi hiyo Apple Watch. Hiyo siku tulikuwa tunaonyeshwa gadgets. Msisahau.
Happening to me in January.
Thank you, She.
January, I was almost completely gone on social media. The things I saw in January. Siku moja nitanini, nitatubu. Satan can visit anybody. And when he visit you in the worst way possible. Mpaka ujiulize, huyu Mungu huwa nina 14 plus. iPhone
Yaani Gracie huwezi tuchekeshea. See your life. See your life.
14 plus, Samsung S23, Samsung S22, Microsoft, Samsung ngawa. Kila mtu apambane na mizigo yake. Sausage from Africa. Zesta from Kenya. Na bado tunakuja kubeba zingine.
Aniel no.
We are not giving up.
So
Ukiumwa sana, piga hiyo simu kwa mawe.
data collector amewaletea kila kitu.
Wait kuniona because you can't avoid
Sasa you guys, when I tell you the blogger is data collector, data collector amekuwa akienda kwa archive.
Wow. Hi Maya.
Hmm?
Mm.
Zima hiyo hapo.
me. You can't. Eh? In fact, I should be
Mi nakumbuka tu unani address na uko kwa nyumba ya mabati na sahii tuko kwa shelter.
na maji.
Eh, hii life.
Alikuwa anawaambia wako kwa room moja ya mabati. Room moja ya mabati.
Life no balance. Life no balance.
This life no balance, I swear.
Fashionista koma.
Yeah?
Umwa sana.
Data collector amewaletea kila kitu.
Mawe. Waiting for kuniona because you can't avoid
Sasa you guys, when I tell you the blogger is data collector, data collector amekuwa akienda kwa archive.
Wow. Hi Maya.
Hmm? Zima hiyo hapo.
me. You can't. Eh? In fact, I should be
Mi nakumbuka tu unani address na uko kwa nyumba ya mabati. Na sahii tuko kwa shelter.
Eh, hii life.
Alikuwa anawaambia wako kwa room moja ya mabati. Room moja.
Leteni evidence ya maana ya kuonesha this is. Alafu Manzi wa Nairobi, every story inakuanga na beginning, haianziwi katikati. Anza sema mimi na Jackie tumejuana huu mwaka, this is how I knew her, this is what we have been doing together, this is how we ended up together, this is what brought a difference again between us, and this is what I feel about her. That is how it should be. Sasa wewe umeanza katikati, Jackie anafungiwa gari town, sisi si kanjo.
Si kuanzia katikati, si tulianza kwa mi niliambia nani auka venye kuko from first to last, na ndio nione shosh. Mi nikiona ako kwa shosh ni kutumika, anatumika.
I allow me to ask you some questions.
Na wacha nikwambie Peter, kama unataka kama
I remember you telling me akina Manzi wa Mombasa, they know a lot about Shosho, what's happening.
yeah, and they cannot talk. Yeah, they cannot talk.
Listen, Manzi wa Nairobi,
Na wacha niwaambie, si unataka hiyo evidence, si unataka hiyo nini proof na kila kitu Peter, nitakuletea na nikiwaletea sitaingia guest, nitawatumia na ni hivyo.
ngoja tulia hapo kwanza. Tuanze hapa kabla tufike kwa shosho ya Chira. Let's talk about your part and Jackie. Wewe na Jackie mmejuana lini?
Jackie tumejuana for 2 years now.
Lini exactly? Mmejuana lini na mlikuwa ndio mjuane ilikuwaje? Give us the background information about you.
Okay, ilienda hivi, Jackie tulijuananga na yeye TikTok through Boss Nana.
Yes.
Through Boss Nana. Na kutoka hapo tukakuwa mabeshe na tuka exchange manamba. Na Jackie tukapatananga tukiwa group, si ati tukiwa peke yangu, na akakujanga akatuambia, manzi, mimi sitawaficha, mi nakwanga hii side ingine. Tukamwambia ni sawa, sisi tuwezi kujudge, we will support you. Kila mtu anakwanga na decision yake. Akasema ni sawa. So kutoka hapo tukakuwa mabeshe na yeye sasa siku fulani ndo akakuja kutuambia anakuanga DCI. Akatuambia anakuanga na YouTube pia, ye ni mwimbaji. Tukamwambia ni sawa. Na hadi akatuambia ako na ma BNB TRM. Tukamwambia ni sawa, tutakuja kukusupport. Kaambia kama ni mambo za BNB pia tutakuja kukusupport na tutakumarketia. Akasema ni sawa. So from there tukakuwa si tukiongea tu, utatupata kwa TikTok yake tunapiga story, utapata wamekuja kigroup, wamekuja kunivisit. Na hivyo ndo friendship ikaanza, nothing else.
Auka, I want to put some points there before I continue because mimi nauliza swali. Not that. Dula was here akasema, oh, he's here. Na amesema there's something to do with kisses and what. Now tumeshajua ameweka point moja kwamba Jackie alikuwa lele. Thank you. That's hapo sasa, let us revolve around that. Nataka kuuliza swali la pili. Wakati uliwaambia Jackie alikwambia yeye ni lele, ukamwambia mkamwambia we will support you. What was the support that you are giving her?
Support si tulisema tutamsupport kwa nini BNB, tukasema sisi hatukujudge, tulimwambia hatukujudge kwa side yake.
What support? Jibu swali vile iko.
Support
No, jibu swali yangu, sikiza, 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 okay, jibu swali yangu vile iko, vile nakuuliza.
hujasikia kenye nimesema. Hiyo si
Sikiza vile nakuuliza.
support ni ya BNB.
Sasa ngoja, mtu anakuambia I am a lesbian, alafu unamwambia I will support you, na wewe unaniambia with BNB, ehe, unamsupport Lele na BNB kufanya nini?
Sisi hujasikia nini yangu venye nimesema Peter. Nimesema alituambia ni lesbian. Nikamwambia we are not judging you. Kila mtu Ako na nini yake, na akatuambia ako na nini BNB TRM. Tukamwambia we will support you. Sijasema ati tunamsupport kwa nini, kwa story ya lesbian.
Okay, sawa. Thank you. Okay. Baada ya kumsupport mlifika aje mkachoka?
Okay, ni juu alianza mauongo mingi. Jackie alianza mauongo mingi na kucheza na mind game yetu.
Gani?
Na hadi tulimwambia Jackie be one straight, ndio at least tutakuja kukuamini juu ya vitu zenye unafanya sasa.
Tuelezee hiyo sasa.
Sisi wote tunaanza kukuavoid.
Manzi wa Nairobi uko kotini, kwa hivyo kotini itumiki kama alianza kucheza mind game yetu. Sema alitufanyia 1 2 3 4.
Okay, alifanya hivi, alitusi Ivy na akatusi mtoto wa Ivy. Umejibu hiyo swali?
Alimtusi aje?
Alitusi Ivy ye ni ho na akatusi mtoto wa Ivy ye ni ho na anapeanga mtoto wa Ivy nini? Ati Ivy anapeanga mtoi wake cocaine.
Okay, sawa. Aha. Kwa hii group mko wangapi?
Tulikuwanga mademo wanne.
Mko wanne. Na wote hao watatu nyinyi marafiki bado saa hii kando na yeye?
Au tunaongeanga nao.
Je, nyinyi ni wa marafiki saa hii isipokuwa Jackie, nyinyi wengine ni marafiki?
Yeah. Yeah.
Ako wapi huyo Ivy akuje hapa aelezee yeye vile alifanyiwa?
Ako job.
Wewe hauna job kama mimi.
Si hadi
Thank you. So, now mkachukulia hiyo personal. How did you solve that? Hiyo kutukanwa na nini?
tukisolve si alianza si alitutusi hadi sisi.
So mkakosania hapo.
Alitutusi hadi sisi tukanyamaza.
Sawa. So nyinyi kao watatu wengine kuna mwenye alikuwa lesbian pia?
Yeah.
Okay. Thank you. Kuna mwenye Jackie alitaka hapo ndani kati yenu?
Hakuna. Hakuna.
Kuna vile uliona kama amekrashia mmoja?
Sikuwa nimeona.
Thank you. Kuna vile aliaffect maisha ya huyo mmoja mwenye alikuwa lele. Manake mko watatu, sasa mko wanne, mmesema Jackie hapendi, hakuwa anapenda mmoja kati yenu watatu. Huyo mwenye alikuwa lesbian girlfriend yake alikuwa nani kati yenu wawili?
Hakuna mwenye alikuwa girlfriend yake hapo.
So alikuwa tu lesbian na akabaki kuwa lesbian peke yake on her own world.
Yeah.
Okay. So lesbian tu anajibaka tu.
Sijui, maybe aulize hiyo swali.
Mhm. Okay. Wewe ulikuwa una play role gani kwa hiyo group?
Mimi kwa hiyo group nilikuwa tu their friend, like I'm their sister, nothing else.
Yeah. Yeah. Na wao ni brothers. Ilikuwa lele sasa si wao wanakuwa brothers.
Sijui, maybe waulizwe.
Okay. Sasa wewe personally Jackie alikufanyia nini? Manake alitusi Ivy na mtoto wake. Wewe personally alikufanyia nini wewe?
Okay, mi nishaongea, siongei tena hiyo. Hakuna kitu
Wewe tuko hapo.
mimi ni hiyo yenye nimesema, yenye sijui unaongea sijui aje.
Hakuna kile alikufanyia.
Alikwenda kuniongelelea about my money. It is my money, no one someone money.
Oh, so we agree that to that moment, up to this moment.
Ye shida yake ni KFC.
Sawa. Okay. Huyu alikosea kwa sababu ya KFC. Iko sawa. Sasa mpaka hapo tukubaliane mimi na wewe na Manzi wa Nairobi kwamba Jackie left the group when you had personal issues.
Maybe ni yeye, mi sijui.
No, according to your statements, you are very well articulated that mlikuwa mmekosana already, ndiye atoke hiyo kwa camp yenu Already you had a personal problem. You guys had a personal problem, right?
Mm.
Yes or no?
Kwangu nitasema no, juu hakuna personal problem there.
When somebody attacks your friend and you feel affected or offended on the same and you go to fight them back and then the person leaves the group when you are mad, what is hii inaitwa nini? Grudge,
Mhm.
right?
Mhm.
Yes or no?
Yeah.
Okay. So Auka, before you step to Shosho Chira, kwanza find X, find Y, how and when. Hao watatu hao wanne walikosana. Hapo ndani kuna issue na relationship. Tuanze na hiyo. Tutakuja kwa Shosho Chira after.
Manzi wa Nairobi,
Sasa take over from there.
unaweza pata namba za hao marafiki wako hata mmoja tu.
Yeah.
Unaweza nitumia mmoja tu nimpigie saizi nisikie whatever atasema kuhusu Jackie.
Yeah.
Haya, twende nalo. Nitumie hapo kwa WhatsApp. Guys, if you are here you have not followed the host, follow the host, follow my guest. Tuko na live goal, tuko na subscribers hapo juu. Hebu mnisubscribieni Kinjo, subscribe hapo juu. Na mtap screen jamani, just 37,000. Thank you so much, Marianne. And follow my top gifters as well. Yeah, hata huyo DCI tutamuita tusikie side yake. Follow, follow, follow the host, follow my guest. Yeah, guys, host akomboka. Daisy, hebu sema host akomboka.
Takomboka, si umesema niseme venye umesema.
Lakini niwaulize, unajua sometimes it's good to overthink. Unaweza kasirika dem mwenzako akisema boyfriend wako anakutumianga 5500 ya KFC.
Haya.
You don't know people. Si kila mtu anafurahia ukiona umetumiwa pesa.
Hapa nimetumiwa namba moja, nataka tupigie tusikie kama atashika. Huu ni Ivy.
Mm.
Haya, nyamaze. Mambo
Poa poa,
kwaje Ivy?
niko poa. Hebu acha nimalizane chenye na ati unaitwa?
Naitwa Uka.
Ehe,
Unajua Jackie?
Ati Jackie. Eh,
Mumejuana for how long?
Jackie for one year.
One year.
Eh,
Nini iliwakosanisha na yeye?
ati
Nini iliwakosanisha na yeye?
Kwa nini? Kwa sababu
Yes?
mambo tu ni mambo mengi tu, ni venyewe siwezi sema mengi.
Kama sema tu machache.
Ati
Sema tu machache.
Mambo ni mengi, yeye mwenyewe ndiye atakwambia.
Wewe alikufanyia nini? Wewe alikufanyia nini? Amekata simu.
Auka, before anyone speaks, remember that there is a difference of one year already imekuliwa. So huyu amesema walijuana for 2 years, amesema one year. So I will, it's good. It's good. Tunaendelea vizuri, endelea kuongea.
Guys, follow Rose, follow Rose hapo juu. Hey, Ivy,
Kwanza ni nani?
nimesema ni Auka.
Sawa uka.
So nauliza
Ehe.
huyu Jackie, mlikosana nayo juu ya nini? Like alikufanya nini wewe?
Kwa sababu mbona unaniuliza kama si unamjua unafaa basi kumuuliza nini ilimfanya tukakosana naye, kwa sababu wewe ndio unafaa kuniambia.
Simjui ile vizuri, but nimeambiwa mlikuwa marafiki wewe na wasichana wengine wanne hivi. So na
Wacha nikuambie, kama kuna makosa ama shida, wewe si mwenyewe, wewe mwenyewe uko na shida ndio unafaa kunielezea shida yenye ilikuwa, ndio kuje, ndio mimi nijue labda ni nini nafaa kujibu, kwa sababu mimi sijui ni shida gani, na urafiki huwa inaisha. Hakuna mtu tulizaliwa pamoja.
Aya, unajua Manzi wa Nairobi
Manzi wa Nairobi namjua.
alikuwa kwa hiyo ah?
Simjui. Simjui vizuri kwa sababu labda uniambie chenye ilikuwa, kwa sababu mi sielewi, kwa sababu saa hizi mi penye niko saa hii kuna kitu nafanya ya muhimu. Mi sina time ya kuulizwa maswali kama hiyo, na mi saa hii niko hapa na simjui.
So ujui Manzi wa Nairobi ama ujui Jackie?
Hebu ngoja kiasi, niko na kitu ya maana nafanya.
Huyo ako hapa.
We Ivy, kwanza huyu nani Manzi wa Meru, Manzi wa Nairobi huyu hata kujui.
Ivy ananijua. Naweza nikutumie nini? Nikutumie screenshot yenye tuliongea naye kwa simu.
Amesema tu saizi kujui. Eh?
Ivy, wacha nikuambie kitu ya kwanza. Ivy saa zingine kuna venye anakuanga, kuna situation ako nayo na siwezi sema hapa.
So, kichwa yake ni mbaya.
Ivy leo atasema leo anaongeanga hivi, kesho ataongea hivi.
Anasahau. Ndio nasema kichwa yake ni mbaya, tuseme hivyo. Anasahau marafiki zake.
Yeye anakuanga hivi hadi tuliongea na yeye.
Hey,
Sijui nimpigie na hiyo simu ingine usikie tukiongea.
hebu mpigie na hiyo ingine
Weke loudspeaker.
Acha
na umweke loud.
Sawa. I hope atachukua hiyo simu. Juu hii WhatsApp ana.
Oh, ati hivi ni bipolar. Guys, Kinjo si Ivy. Kinjo ni best yangu kwa US kwa. Kinjo watu wanasema ni Ivy.
Hapana, mi si hivi.
Ati kuna dementia.
Bua nikome.
Ngojea.
Ya hivi ni kwa Kinjo.
Speaker.
Ameenda offline.
Kwanza kumpigia WhatsApp, mpigie direct call.
Sawa, wacha ni buy credit na hii simu ingine.
Piga direct, deal ikiivana tutakubuyia credit.
Ah, sasa tunambaye kaenda boy wake kwa US anatuma 5500 ya KFC every Wednesday. Ah, jamani. So in a month unakula KFC ya 22,000. Hey. Mtafute na boyfriend wako na pesa. KFC ya 22,000 in a month. Guys, tap, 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 tap. Follow the host. Follow the host. Follow the host. Mtume, send cows, send cows, send chickens, send everything. Na unimalizie live goal.
By the way, guys, follow the number one gift hapa, Rosette. Hebu mfollow Rosette. Anataka kama KFC ni 5500 wiki. Peter Kioi, sasa hiyo upkeep ni how much?
Acha wenyewe wakaambia hii kitu hapa ni watu waligongeana tu.
Ita hakuna mtu mwenye aligongeana. Mbona mna force kitu yenye mtu hayuko in that?
Nataka tuende tukatafute Thank you Lioness. Nataka tutafute daktari afanye hii kitu. Lazima hii kitu ikuje mpaka na P3. Hii kesi lazima tunarudisha tena kwa ODPP wafanye review, tuone kama kuna vile watasema tuende kwa gynecologist, kwa nini vitu mingi. Yeah. Ita unaleta details
Ah, piga,
Haya, napiga niweke nini loudspeaker.
sana. Ni vile piga piga piga.
tunangoja. Hmm?
Rafiki yako like haezi chukua simu yako.
Ngoja. Nimempigia na WhatsApp. Nimebuy credit sijui imeenda wapi.
Inasema una credit.
Yeah, nimebuy.
Unaweza finya zero tu ile ya after hiyo sorry, unafinya zero hapo chini itajipiga na ile.
Ulikuwa na inatonga kwa jahazi. We listen, then we faint, then we wake up again. Guys, thanks so much, Lioness. Malizeni live goal, twende nalo, twende nalo, hosta komboka. And star 130. Star 132 inakuanga ya nini? Star 132. I know 131 ni kutuma please call me. Ama ni 130.
Hahitaji kununua credit, hahitaji, ni kupiga hivyo hivyo tu, anafinya sufuri, ina hiyo ni chap chap. Kesi atalipa baadaye bwana, kulipa ni baadaye.
Au ka call Jack. Mimi sina namba ya Jack.
What if I don't learn?
In the morning.
Naona manzi wa Mombasa ako hapa, manzi wa Mombasa ako hapa.
Ndio macho kwa macha.
Hapa ni mamanzi tu. Leteni hata sasa machali. Ai. Mamanzi manzi manzi. Leteni hata mashosho. Thank you Lioness. Thank you everyone that has gifted me. Manzi wa Mombasa, manzi wa Nairobi.
Ndio anarudi. She's back.
Manzi. Hii platform yote tungetoka hata tuwapatie hao mamanzi wakuje tu wajielezee. Watu angane mpaka tujue mahali chai ipo.
Sasa nione itakubali sasa.
Naweza trend na wewe kesho. Utrend na mimi kwa nini? Toka hata katafuta familia.
Ah, hiyo inakataa. Maybe sasa nipige na nini? WhatsApp. Nimebuy credit mara mbili.
Ah, ndio marafiki zako wako kwa guest. Manzi wa Mombasa.
Yes. Hi guys.
Sasa manzi.
Poa sana. Aki umenipigia pigia aki nilikuwa naongea na nilikuwa na solve issue za home aki. Sorry.
Ah, nimepata missed call. Nilikuwa nimelala.
Kwa kitu nilikuwa nataka kuuliza lakini sawa. Niambie.
Sawa, nita nini? Tukitoka hapa nitakupigia unishow.
Manzi wa Mombasa, mambo.
Eh.
Unanisikia?
Nakusikia wewe ndio unisikie. Niambie.
Fresh. Ah, huyu mreno anasema ni kama kuna kitu inaendelea pale kwa Shosh na nyinyi mnajua, lakini hamtaki kuongelea. Je, ni
Kitu gani jamani?
Hmm?
Kitu gani?
Ile siku yenye ulipeleka mtoi ni nini ilihappen huko
Kitu gani? Siku nilipeleka mashule.
na hutaki kusema? Ile siku yenye ulienda na mtoto.
Shosho.
Ni nini ili happen sijui, labda mniambie.
Rafiki yako alisema kuna kitu ili happen but hutaki kusema mkosane na shosho.
Kidogo.
Hakuna hatukuenda huko.
Haya,
Jack na Church ndio walikuja huku.
haya kidogo tu Manzi. Manzi wa Mombasa na Manzi wa Nairobi. Manzi wa Nairobi ni wakati wangu, ni wakati wangu wa kuongea na Manzi wa Mombasa.
Niambie picha my love.
Wa Nairobi watulie kidogo. Habari yako Manzi wa Mombasa?
I'm good.
Unamfahamu Manzi wa Nairobi Queen?
Namjua by the way, I can't lie.
Mmejuana kwa muda gani sahi?
Guy tulijuana kitambo.
Kama muda gani hivi?
Si tulikuwa tunafanya naye content kitambo tukiwa na Jude. Mimi, yeye, Jude.
Ndio nakuuliza muda gani, inaweza kuwa mwaka moja, miaka 10, miaka 5, 20.
Ah, si mingi sana. Kama mbili tatu hapo, tatu hapo sana sana.
Okay. Mlikutana moja kwa moja lini? Mlikutana
Hapana, tunaangusha mtoto aenda huko. Kwa no TV. Niamjiulize Peter.
mara ya kwanza nyinyi kukutana one on one ilikuwa lini?
Kama ni network yangu ndio mbaya. Imagine sikusikii.
Ninakuuliza mara ya kwanza nyinyi kukutana ilikuwa wakati gani?
Wakati mara ya kwanza kupatana?
Naam.
Ah, si ni hiyo miaka yenyewe tulipatananga huko tukifanya content kitambo. Tukiwa na Jude.
Na hiyo ni mwaka.
Okay. Sawa. Sawa, sawa. Tulia, message utasoma tu polepole. So kuwa mtu haraka haraka ukipata script. So Manzi wa Mombasa nakuuliza, unamjua Jackie?
Yeah, najua Jackie.
Urafiki yenu ilikuwa gani?
Urafiki yangu na Jackie?
Aha.
Okay, urafiki yangu na Jackie, mi kujua Jackie nililetewa na Manzi wa Nairobi. So Manzi wa Nairobi ndiye ambaye anamjua sana, mi simjui sana. And hivyo tu, I think that's the only thing. Hivyo ndo alinileteanga tukafanya birthday, hivyo ndo tulijuana na Jackie until juzi venye tumepatana tena na Jackie. So urafiki sijui sana, hakuna urafiki mingi sana hapo.
So nani alikuwa demu ya mwingine? Manzi wa Mombasa, Manzi wa Nairobi alikuwa ni demu ya Jackie ama Jackie alikuwa demu ya huyu mwingine?
Wewe, mi sijui sasa, labda Manzi wa Nairobi ndiye anajua haki, ndiye anajua Jackie vizuri.
Wewe ulikuwa unajua kama Jackie ni lele
Of course.
na Manzi wa Nairobi na Manzi wa Nairobi ulikuwa unajua?
Ndakosije kujua wanachama pia wewe. Manzi wa Nairobi anakuanga straight.
So huyu straight ndiye alikuletea lele.
Manzi wa Nairobi anakuanga straight. Aliniletea best yake ako na birthday jamani.
Huyu lele
Ah,
mkakuwa marafiki. Je, mliendelea kuishi pamoja ama mlitengana baada ya kujuana?
mimi na
Wewe hiyo group mkakuwa wangapi? Sasa mmeongezeka, mmekuwa wewe, Manzi wa Nairobi na Jackie. Nani mwingine katika hiyo kikundi?
hapana, kuna mwanamke fulani alikuwa anaitwa, ni mkubwa, anaitwa Ann, ndio wanajuana na Jackie na Manzi wa Nairobi. The only thing ili happen okay, Manzi wa Nairobi usuko hapa. Manzi wa Nairobi ndiye aliniomba akaniambia ako na beshte yake ako na birthday na hawana place ya kufanyia birthday. Manzi wa Nairobi si ndio?
Hebu tuelezee. Hebu tuambie Jackie ni nani huku TikTok? Anajiita nani TikTok Jackie?
Si ni DCIO ama
Okay. Na Ivy ni nani?
sijui ya hivi mimi. Manzi wa Nairobi ndiye anamjua aki.
So kwa hiyo cycle yenu hakukuwa na Ivy.
Mimi sijui ya hivi wallahi aki. Swear. Mimi najua tu kiza, like listen, the only thing that happened ni huyu manzi alinipigia simu akaniomba place ya best yake anataka kufanyia birthday, hana place.
Okay.
Nikauliza si mngetafuta club, akaniambia tu huyu best yake akunywangi pombe.
So nikamwambia sasa, kama mnakuja kwangu pia mimi mjue tutakunywa pombe, mtanunua pombe basi. Wakasema sawa, na wakakuja wenyewe tukapati, wakaenda. That's all. Hapo ndo hatujaiongea tena na Jackie tena.
Okay, oh, sawa. Manzi wa Nairobi anasema kwamba kuna wakati Jackie alileta vurugu kwa grupu yenu, maanake mlikuwa kikundi kimoja, ilikuwa urafiki. Je, Jackie alifanya nini exactly ndio mkakosana wote?
Na nani? Mi sijakosana na mtu kati ya hawa.
Wewe umekosana na
Venye tu tulifanya birthday, listen, venye tulifanya birthday tukamaliza birthday, sijaongea na Jackie, Manzi tumenyamaziana for long. Tuliongeanga, I think hata kama tunaongea tunaongeanga once once. Kuna siku moja tu nilienda kumtembelea nikiwa na ball.
Yeah.
Yeah, nothing else. Sidhani kama kuna, okay, sioni hakuna kitu, hakuna drama Jackie ashainifanyia mimi. Hata Manzi hakuna.
Acha ni kucorrect. Manzi akukuwa kwa hiyo group ya kina Ivy.
Ehe, nikumbushe.
Mimi ndo nilipelekanga birthday kwa Manzi.
Tulia tulia kidogo Manzi wa Nairobi. Kiti kikwa moto unamwagia maji unakalia. Manzi wa Mombasa.
Yes.
Umesema haujui Jackie, haujui Ivy na mko kutana na mambo ya kina Jackie ulitenga ikakaa kando, si ndio?
Ah, wewe hiyo hata sijui, mimi sijui. Si unasikia nililetewa tu watu nikaambiwa wanataka birthday, nikawapea tu nyumba.
Oh, sawa. So, okay, sawa. Sasa wewe
Yeah, nikawapea nyumba na ile kwa harakati ya kufanya ya kupeana nyumba, nikakunywa pombe yao, nikakula chakula yao, walikuja tukapika hivyo. Nikajibamba hivyo na keki yao hivyo, wakaenda asubuhi.
okay. Sawa, mute sasa. Okay, mute tafadhali. Manzi wa Nairobi. Manzi wa Nairobi.
Eh? Hmm?
Juu Jackie alikuwa lele.
Hmm.
Kwa hiyo pata alikuwa lele, alikuwa yeye ndio girlfriend ama yeye ndio boyfriend?
Ni umesikia Manzi amekwambia mimi ni straight.
No, mimi nauliza wewe, juu Jackie rafiki yako alikuwa lesbian, yeye alikuwa girlfriend ama boyfriend kwa relationship yake ya kukua katika lele?
Ah, sijui, maybe alikuwa boyfriend juu mi sijui, mi sitauliza, siwezi uliza mtu kila kitu ndani kwake.
Okay. Nauliza mara ya mwisho hii swali. Wewe personally, wewe Jackie amekufanyia nini kando na KFC?
Jackie ni kwenda kiongea mambo mabaya na sasa kitu yenye iko mimi sitaki nini inaitwa aje? Atumie shosh. Hiyo ndio kitu sitaki juu si tunajua ni kutumia shosh anatumia.
Okay, asante sana kwa sababu umesema sisi tunajua wewe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.